We mzembe sana. Sakina kuja kukwambia chochote hapa kuhusu barua.
Sikiliza nikwambie kitu mama mtu. Kwa mimi mazingira yangu mejao. Sema mimi jinsi ninavyofanya mimi nitatengeneza chezo lolote yani afu dakika ya mwisho ndoa haitopita. Mimi ndo nakupanga mimi, nisikilize mimi.
Kibendo wewe. Kaka ameshaondoka huko nyumbani.
Ah, ala mwanangu Kibendu huyo. Ni aje?
Oa shega vipi? Kama kaa.
Hala limekuwa jambo zuri leo kukutana na wewe kwa sababu gani? Tumetoka huko safari zetu tumekutana na yule kaka Kifauzia yule Fakame. Amenoga, amewaka. Kavaa kanzu mpya. Inasemekana kuwa yule jamaa kampa rushwa. Yaani Fakame kapewa rushwa na lile jamaa linataka kuoa. Kwa siku mbili hizi hizi jamaa linafanyaje? Nenda kuchukua lile bonge la toto, lile lina mvuto lile. Jamaa anataka kwenda kulichukua. Sasa ndugu yangu tukaona hivi hatuwezi tukakaa nao rohoni ile jambo moja kwa moja. Ndio tulikuwa tunakuja hapo kwako, bahati nzuri tumekutana na wewe hapa.
Labda mimi nikwambie, si tumepita pale. Tulivyofika pale tumekuta wanazungumza, wapo hawa wawili wamekaa pale wamerelax wenyewe hawana habari. Tulivyofika pale tukawa tunasikiliza mimi na mwenzangu. Tumesikiliza kwa makini, tukapita. Tulivyopita nyuma, sijui kama hivyo walituona kweli.
Ala, watuone wasituone, hilo la kwao. Sema tunamfikishia taarifa mwenzetu, limeisha hilo.
Tukazunguka tukapita mbele ndo akatuona. Sasa ndugu yangu, mimi na mwenzangu umetupa kazi. Kama umetupa hiyo kazi, tunaifanya kadri utakavyo wewe, na lazima tutimize wajibu wetu. Tulichogundua yule jamaa kashalipa kila kitu, kashatoa rushwa. Sasa wewe tupe hiyo barua, tupeleke haraka haraka sana iwezekanavyo, mimi na mwenzangu, kwa sababu utakuja kumkosa yule mtoto. Yule mtoto ni mzuri, mweupe, mstaarabu, hana mambo mengi. Sasa mimi usipofanya hivyo ndugu yangu utamkosa, kwa sababu ule demu maskini ya Mungu, ukipita pale kwao amekaa mwenyewe amerelax, yupo na dada yake sometimes na kaka yake wana discuss, mimi mwenyewe namtamani, lakini nakuja kuwaza kumbe yupo mshikaji wangu.
Oa. Oa, hivyo vitu mnavyoviongea kweli au mnaleta spare utumbo tu hapo?
Yaani ala hilo jambo la kweli. Kwa sababu gani? Sio huwezi tukakuzushia uongo wewe. Yaani ninavyokuambia hapo yenyewe jambo linatuma, unajua limetuka hapa. Aswaswa mie. Jambo limenikaa hapo, ndio maana moja kwa moja nikamwambia ndugu yangu, lazima twende kwa Kibendu tukampe hili swala asichelewe.
Sikizeni kwambie ni kitu kimoja. Waache wafanye vyovyote wanavyojua kufanya. Umeona yule mtoto? Yule mtoto mwenyewe kasha fall in love. Si unajua? Ya mwenyewe kakubali show. Umeona? Kwa mazingira ni vyovyote wanavyofanya wao haitokuwa ni.
Sasa limekuwa jambo zuri kama ndio hivyo. Kwa sababu gani? Mwenyewe nimemisi kula mchele, kwa sababu wewe ukioa sikule ndani kuna kuona kula na mkeo kule minyama minini utanigia tatu moja la ubaba mtamu ule ubaba mzuri.
Sema baridi mimi mwenyewe na mitikasi yangu hapo mwenyewe nitakutana hata homeboy, unasemaje?
Basi sawa, sio utatukuta hapo. Hii.
Poa.
Fauzia mdogo wangu, sio kila mara nizungumze afu unione kama mimi napiga kelele.
Mara nyingi umeniona mimi dada yako kwamba nimpige kelele, lakini sipigi kelele tu, napiga kelele kwa faida yako. Mimi napokutafutia maisha mazuri ni kwamba mdogo wangu uende ukaishi kwa raha. Umesikia Faudhia? Yaani mimi siwezi tu kukuacha mdogo wangu ukaolewa ili mradi uolewe. Mimi nakutafutia maisha yenye nafuu. Tazama hapa kijijini tunaishi wote maisha ya hali ya chini, lakini basi usiende kwenye maisha ya hali ya chini ambayo yamezidi. Si umenielewa? Eti mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini mbona mimi nawasikiliza hapa nyumbani?
Ehe. Naomba nisikilizwe mimi. We Mjapani, huyu mtoto huyu Fauzia ajiona mkubwa sana, ajiona kakua huyu. Wewe wajiona nani wewe katika hii nyumba? Wakutuzalilisha sisi hapa mtaani, kila tunapopita tunanuka. Watuchafua wewe, yani kama vile tunafuatana nzi tumejinyea nyea. Mpumbavu usiokuwa na akili wewe. Jambo hili walitia uzito kwa sababu gani? Kila siku tutakubembeleza wewe, tutakubembeleza wewe, umekuwa nani? Sasa Mjapani nakwambia hivi, kuanzia leo huyu paka huyu haruhusiwi kutoa hata kwato yake kwa bahati mbaya hapa mlangoni. Mlinde hata akienda chooni mfate nyuma, kwa sababu ninavyomjua mimi huyu mpuzi aweza penya hata kwenye ule ua wetu wa makuti ule. Mjinga wa kheri wewe. Wewe sio jona jeuri. Dawa jeuri ni kiburi. Nitakuonyesha kiburi. Sasa mimi namfanyia kiburi huyu. Nalichukua ile barua, naenda kutoa majibu, wapange shughuli uolewe punda mmoja wewe. Usokwa. Umeona sasa? Uriziki mpaka tutoke roho sisi. Mjinga, tutafutia maajali tu.
Haya. Haya ndio ulikuwa unataka wewe. Yaani sisi tuonekane wapiga kelele humu mtaani kila siku.
Sasa wewe ngoja tufe ndo uriziki. Wewe si kiburi, mimi nitapeleka majibu. Kabisa la amali. Kila siku tuongea swala hilo hilo.
Umesikia hiyo? Faudhia, inabidi ubadilike. Fata yale familia tunayotaka. Hivi wewe, kwa nini hujitambui? Binti ambaye hujitambui, elimu yako haijakukomboa. Yaani wewe uache kuolewa na mwanaume mwenye maisha mazuri, uende ukaolewe na mwanaume ambaye si lolote si chochote. Yaani kile kikaragosi kile kitakusaidia nini? Eh? Yaani sisi tunapokupigia kelele Faudhia, utambue kwamba tunakutakia maisha mazuri. Yaani mimi sitokubali kuona wewe unaenda kuolewa katika maisha ambayo ni ya dhiki. Mwanaume hana E, hana B wala hana C, wala haijui kesho yake. Wewe ndio unamtaka wewe. Sasa nisikilize. Humu lazima uolewe na dunia. Utake usitake. Haya, huyo mvuta bangi wako kama alikuwa na nia kukua yuko wapi? Hakuna cha barua, hakuna cha karatasi wala cha bahasha. Eh? Kwa hiyo sisi tukae tukimsubiria mpumbavu mvuta bangi ambaye malengo yake hatuyajui ya kesho, tukae tu tukuweke hapa wakati kuna mtu ambaye anataka kukuoa. Badilika mdogo wangu. Na hapa ni lazima uolewe, utake usitake. Kama ulikuwa unachagua shari, sisi tunakuchagulia heri. Utake usitake, utaolewa. Shauri yako.
Rafiki yangu Fau, yaani baki kwenye msimamo wako huo huo ulionao, yaani baki njia kuu, usiteteleke wala hata usibabaike, kwa sababu unajua nini? Wanaume wa design kama Kibendu ni wachache sana waliobaki kwenye dunia hii. Unaweza ukamuona ni muhuni, mavazi yake, yani jinsi alivyo juu mpaka chini, vile haeleweki, ana mambo mengi, lakini yani ujue anakupenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nachokuomba, baki hapo hapo, sawa?
Shoga yangu, lakini na wasiwasi, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nachosubiri tu hapa ni barua tu kutoka kwa Kibendu. Lakini najua ni swala la muda tu hilo. Mambo yote yatakaa sawa. Japokuwa muda mwingine nakuwa sina imani kutokana na vile muonekano wake na stori za hapa kijijini. Wewe acha, tuna wasiwasi na hivi dada ananizingua hapa nyumbani.
Basi usijali shoga yangu, niko pamoja na wewe kila hatua, sawa? Yaani tutakuwa wote kila hatua, nitahakikisha hapa Kibendu analeta barua hapa, tunakula ubwabwa. Kwa hiyo wala hata usijali shoga yangu.
Japokuwa dada ananikazia, lakini sielewi shoga yangu.
We kisebengo wewe. Usiyeweza kukalisha makali yako nyumbani kwenu yakatulia, kuutwa kwenye nyumba za watu. Haya, unajifanya mshauri. Si uende ukatoa ushauri na saa huko kote huko kawapa ushauri mpaka uje nyumbani kwetu.
Dada, mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu?
Wewe, naomba unyamaze ninapozungumza. We mpumbavu wewe. Sikiza wewe mjinga. Kama unaweza kutoa ushauri, nenda katoa ushauri huko, sio kwa mdogo wangu. Si umenielewa? Na nakwambia hivi, hapa iwe mwanzo na mwisho. Na nisikuone popote umesimama na mdogo wangu.
Kwa hiyo hutaki mimi niwe na marafiki, si ndio?
We mjinga wewe. Naomba uende ndani kuosha vyombo. Kuna kazi nyingi za kufanya humo ndani. Yaani umeshindwa kupewa ushauri na watu wengine wapewa ushauri na wewe mjinga. Angeweza kupewa ushauri angeanza yeye. Yes, angetafuta bwana. Haya ndani. Toka hapo.
Pau, usibishane na dadako kwa sababu yangu. We nenda.
Simama. Toka. Nakalia ujinga ujinga tu hapo, unafundisha ujinga na umekaa. Haya. Kwenu. Nimekwambia inuka. Toka. Muangalie. Yaani umekaa umejinyongea, umekosa kuwa na bwana watata au unaona wivu? Kaangalie kalivyokomaa. Watu wengine kuleta nuksi kwa nyumba zetu asubuhi asubuhi tuonekana tunajua kuongea.
Kibendu. Kibe.
Wewe vipi wewe?
Wewe ulikuwa wapi nagonga muda wote?
Mimi nilikuwa nimelala bwana.
Unapataje raha ya usingizi? Eh? Kaka anaenda kujibu barua huko. Ya lile jamaa, sijui jamaa gani huko.
Wewe kashajibu?
Eh, yeye ametoka ndo na mimi nimejiba nimekuja hapa. Maana walinipiga marufuku hadi kutoka ndani.
Sasa kwa tunafanyaje sasa?
We mzembe sana. Sakina kuja kukuambia chochote hapa kuhusu barua.
Sikiliza nikwambie kitu mama mtu. Kwa mimi mazingira yangu mejaa. Sema mimi jinsi ninavyofanya mimi nitatengeneza chezo lolote yani afu dakika ya mwisho ndoa haitopita. Mimi ndo nakupanga mimi, nisikilize mimi.
Kibendo wewe. Kaka ameshaondoka huko nyumbani.
Mimi nakutoa hofu. Si unajua zile wewe ni wa kwangu mimi. Yaani ndoa haitoweza kupita miaka ya kobe.
Basi acha mimi niende maana sina hata muda kupoteza hapa.
Au sio?
Kweli.
Basi poa.
Bwana mdogo, hebu toka hapa nje tuongee huku, maanake ukioko kwenye cho kidirisha chako na kuona kama upo jela. Tokea huku. Hivi jana we hapo ulifunga mapema eh?
Ya, unajua kila kitu kina muda na wakati. Mimi ukifika muda wangu nafunga naenda kupumzika nyumbani.
Ah, kwa sababu nilikuja hapa mida ya saa 11 kama 12 hivi yaelekea, nikakuta tayari pameshafungwa kwamba hakuna tena huduma. Lakini kilichonileta hasa hasa nilikuja kukwambia kwamba lile jambo tulikuwa twalisubiri, mimi nimelifanyia maamuzi. Umeelewa bwana? Kilichobaki ni wewe sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu kipo sawa?
Bwana, majibu mimi sio lazima niandike kwa barua, mimi ndo nishakujibu hivyo kwamba panga tarehe na siku mje uchukue mkeo pale.
Basi hiyo imeisha. Mi leo kesho nakupa majibu.
Ah, sasa usiuweke.
Ah, mi nautoa kesho mapema sana.
Ehe.